Ile siku vile tulikutana mara ya kwanza ndio ilikuwa mama alifariki ama alikuwa amepelekwa hospitali?
Nilikuwa amepeleka hospitali, nilikuwa mgonjwa hivi.
Eh. Alikuwa mgonjwa?
Nilikuwa nakunywa hata uji.
Eh.
Sasa hata sasa alipata chance alipelekea yeye unga nyumbani.
Eh.
Nilikuwa ameenda Saturday
Eh.
na Jumapili alirudi hapa na Monday alipata yeye kama amekuwa tu poa mpaka alipigia.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sasa hiyo Monday, hiyo wiki ya Monday hiyo jioni alimpata simu kwa natumianga naombanga simu ingine kwa brother yangu ya kwa hao watu kwa marafiki yangu ingine naongea na yeye M-Pesa hapa.
Eh. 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 Mm.
Sasa yeye ndio amenisaidia kwa simu na simu ndio amempigia yeye.
Mm.
Sasa kama amempigia simu hashiki.
Eh.
Sasa brother yangu ndio ameshika simu.
Eh.
Alimwambia Ayubu, mama amesha kufa.
Oh, sasa hiyo siku ndio alia nini? Vile tulikutana ndio alifariki. Oh.
Alichukua yeye, alipeleka yeye Masaba huko.
Eh. Oh.
Hata ile time ulikuwa umepata nini umekutana na yeye huku.
Eh.
Hiyo umepata kama umetoka nyumbani.
Ulitoka nyumbani. Oh, ulisharudi.
Sasa
Ulisafiri nzuri.
lakini hujashika yeye.
Oh.
Natoa yeye hiyo wiki inaanza Monday hiyo.
Next week.
Friday. Friday alafu nashika yeye Saturday.
Oh. Sababu unajua vile nilikutana na wewe mara ya kwanza, I thought ile siku ndo ulienda ukazika mama, sasa usharudi.
Hajashika yeye.
Sasa hiyo siku alipelekwa mortuary. So atatolewa.
Sasa umekuwa kidogo, sasa pesa umekuwa hajatosha.
Eh, eh,
Sasa au wa kanisa wamesonga hiyo nini mpaka Saturday.
eh.
Friday.
Oh.
Friday natoa yeye alafu Saturday nashika yeye.
Na hii biashara yako leo nilikutana na wewe na baiskeli. Umeuza pesa ngapi leo?
Hii ni ya biashara.
Leo umeuza ngapi?
Ile time nilikuwa nimepata ulikutana na yeye huku, nilikuwa napata kama umeshauza shilingi 10, alafu watu nilikuwa naombeanga na watu wa church.
Eh, eh, eh,
Sasa watu wa church umekuja kutoa yeye, mimi hapa alikuja hapa kuniombea, kumbe umekuwa umepata nini matanga hiyo ya mama hiyo.
eh, eh.
Sasa ndio umetoa mimi hapa.
Oh, oh.
Sasa hiyo umepata kama umeshauza shilingi 10. Sasa hiyo shilingi 10 ndio umenunua nayo nini mahindi.
Eh. Umenunua nayo mahindi.
Mahindi ile ya shilingi 10.
So ile pesa ilikusaidia tu kuenda transport nyumbani na kurudi.
Na wageni umekuwa naye nyumbani.
Oh, ilikusaidia kwa wageni.
Alafu
Oh, that's good. Mimi nilikuwa nafikiria labda viatu, labda hizi nguo za mitumba.
hizo haendi watu nauza mingi.
Oh,
Nataka tu niombe nipate hata duka hizo vitu ya chakula hizi.
eh.
Hizo ndio naonanga kama naendanga haraka.
Oh,
Lakini nguo sahii watu nauza nyingi.
oh, okay.
Haendi. Nimeshaharibu vitu zingine.
Na uko na simu?
Simu yangu sasa sijanunua simu.
Eh?
Kitu napata hapa napatanga pesa kidogo. Sasa umekuwa nataka nisanye sanye kidogo kidogo ndio ninunue simu.
Hujanunua simu.
Na sijanunua.
Simu nitakununulia, rudi on Friday, nitakununulia simu na line, eh? ID nayo uko nayo, si ndio?
ID iko.
Eh?
ID iko.
Okay, nitakununulia simu na that na line, eh? Ukisharudi on Friday, ukishazika mama. So ulikuwa nataka tu leo unijue ile biashara unaweza fanya na umesema ni ya duka.
Nilikuwa nataka hata nipate hata nipanga nyumba yangu, nyumba ya mtu.
Eh.
Sahii nimeshachoka nayo, alafu na hii life sahii ya dunia.
Unalipa pesa ngapi kwa hiyo nyumba?
1,000.
1,000. Umeshalipa ya huu mwezi?
Kwa mwezi.
Oh,
Sahii iko na yeye deni ya mebaki na yeye miezi 2.
okay.
Nimesema kama umepata kapea yeye.
Okay. So transport kutoka hapa mpaka nyumbani pesa ngapi? One 300.
Kama nafika Mtonglo, nachukua mtoka kwa stage, alafu naenda mpaka Kisiara.
Eh, eh. Bro, shika mkono na hii kidogo. Niko na wewe kwa hii journey. Nataka tuifanye mpaka nione uko na duka hiyo. Nilikuwa nafikiria ile siku tulikutana ulinini. Ulishazika mama, kumbe alipelekwa mortuary.
Sijapeleka
Ndio atatolewa this Friday.
sijashika yeye.
Hesabu hii. Ongeza hizi. Ni ngapi? Ongeza hiyo. Ongeza hiyo. I want you to manage that bro. Nataka umanage hiyo. Ukienda nyumbani usafiri nzuri on Saturday ukirudi, najua nitakupata hapa.
Na nataka watu kama umeshatoka, unajua siwezi kupata kutoka kama watu hujatoka nyumbani zote. Sasa nangoja watu watoke, alafu ndio nitoke.
Eh, eh. Oh, so,
Hiyo ndio nilikuwa nataka niombe Mungu ndio nipate hiyo kitu naweza kunini. Hapa biashara ni mbaya na unajua kama nitaenda nyumbani, naweza kuenda kesho nione program kama naenda, alafu kama mama umeshatoa Friday, alafu nimeshika yeye Saturday, alafu siwezi kutoka kama watu hujatoa, wageni hujatoka zote.
na kama eh, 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 eh. Naam,
Sasa nangoja wageni atoke zote, ndio hata mimi ndio nitoke.
wewe utoke. Uko na nguvu ya kwenda sasa, si ndio? Thank you. Wacha niende, tukutane Monday. Asante.
Nimeshukuru bana. Mungu bariki bana.
Asante sana.
Mungu bariki.
Asante sana bro.
Nashukuru sana.
Thank you so much. Thank you.
God bless you.
Aya, asante. So wacha nikimbie kwa nyumba.
Nimeshukuru.
Asante.